Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika kuelezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratul Qasas. Qala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume Muhammad anasema, man qaraa Suratul Qasas shahidat lahu almalaikatu bisidqi. Mtume anasema man qaraa Suratul Qasas, mtu atakayesoma hii Suratul Qasas mara moja, basi shahidat lahu almalaikatu bisidqi, malaika watamshuhudia kwamba huyu ni msema kweli. Ukisoma sura hii mara moja Qasas hapa duniani, basi siku ya Kiyama kwa Allah subhanahu wa ta'ala malaika watakutetea, watamwambia Rabbi, huyu alikuwa ni msema kweli, ni mkweli. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala utapata fadhila hizo. Lakini pia Mtume akasema waman katabaha, na mtu atakayeandika Suratul Qasas fi ayatil khamisa, wakaandika aya ya kwanza mpaka aya ya tano kwenye karatasi. Mtume anasema thumma washaribaha mauha shifaun min kulli da'i. Mtume anasema kuanzia aya ya kwanza Suratul Qasas mpaka aya ya tano ukaziandika kwenye karatasi kupitia zafarani, kisha karatasi ile ukaitia katika chombo cha maji, halafu ukaiacha kama dakika 15 karatasi ile iyayuke yale maji yake. Mtume anasema kisha maji yake ukayanywa. Basi Mtume akasema shifaun, hii ni tiba, min kulli da'in, tena kwa kila maradhi yaliyokuwa katika mwili wako. Kwa ukijiona katika mwili wako kuna maradhi ambayo hupowi au maradhi ya aina yote, iandike Suratul Qasas kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya tano kwa zafarani kwenye karatasi, kisha karatasi ile itie katika chombo cha maji, kisha yale maji yake utakunywa au utampa mgonjwa anywe, mgonjwa ambaye anajihisi katika mwili wake kuna maradhi yanamuuma lakini hajui anaumwa nini. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala yatapona maradhi yake. Haya ndio mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukutane katika darsa inayokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.